Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Kama ambavyo kwamba mtu akisoma Qur'ani hupanda daraja kwa Mwenyezi Mungu na hupata thawabu kubwa, na ni utulivu wa moyo na ni furaha katika roho ya yule ambaye kwamba amefungamana na maneno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tunavyojua sisi wanadamu ni mchanganyiko baina ya ulimwengu wa chini na ulimwengu wa juu. Sisi wanadamu ni mwili. Mwili huu unakuwa na unaishi kwa kupitia kile ambacho kwamba ni asili yake, nayo ni mchanga. Lakini pia sisi si mwili peke yake, na roho. Na roho nayo inaishi na inakuwa na inapata dawa na inapata utulivu kwa kile ambacho kwamba ni asili yake, nao ni juu. Kwa hivyo lazima mtu awe anapata chakula cha roho kama anavyopata chakula cha mwili, dawa ya roho kama ambavyo kwamba anapata dawa ya mwili, mapumziko ya roho kama anavyopata mapumziko ya mwili. Lakini masikitiko ni kwamba wengi tunatilia umuhimu miili tukasahau roho. Roho zetu katika mambo muhimu na chakula muhimu na dawa muhimu yake ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuwa roho ni yatokamana na ulimwengu wa juu, na kile kinachotoka kule ndio kitakacho kifurahisha pekee. Hakuna chakula ambacho kwamba utakila kitamu ambacho kitatosheleza kiu ya roho. Kiu ya roho ni kwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ambavyo kuisoma Qur'ani ni daraja kubwa na ni thawabu kubwa, kadhalika kuisikiliza inaposomwa. Na kama tulivyotanguliza, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akipenda sana kusikiliza. Angalia wakati mmoja Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha anachelewa kuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, ulikuwa wapi? Mbona umechelewa? Akamwambia, ya Rasulullah, nimepita mahali nikasikia Qur'ani inasomwa vizuri sana, basi ndo kidogo nikaketi kuisikiliza ndo nikachelewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia nini? Tutoke pamoja unipeleke na mimi. Qur'ani kusomwa vizuri namna hiyo inipite? La. Akaenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ili aisikilize, aende akasikilize Qur'ani kwa sauti mzuri. Akaenda akampeleka mpaka sehemu hiyo aliyosimama. Akaenda, bado yule anayeisoma alikuwa yuendelea. Wakakaa wakasikiliza, wakasikiliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, sauti mzuri sana, na huyu si mwingine isipokuwa ni nani? Ni Salim Maula Abi Hudhaifa. Huyu ni Salim tu, si mwingine. Na namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumjalia mfano wa mtu kama huyu katika ummati wangu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam atoke atokako kwa kufuata mahali ambapo kwamba Qur'ani inasomwa vizuri, ili ya nini? Asikilize. Yeye Qur'ani ndio yeye, yeye mwenyewe ndio Qur'ani, na Qur'ani ameteremshiwa yeye, na hakuna anayeweza kuisoma Qur'ani vizuri zaidi kuliko yeye. Lakini alikuwa akipenda pia kusikia wengine wakisoma Qur'ani, akipenda kusikiliza Qur'ani inaposomwa, kwa sababu kuna ladha yake kuisikiliza Qur'ani, na kuna ladha yake katika kuisoma Qur'ani, kuna ladha yake katika kuifahamu Qur'ani, kuna ladha yake katika Mwenyezi Mungu kukufungulia katika Qur'ani maani mbalimbali. Kwa hivyo akipenda kuzichanganya hizi, mara akisoma, mara akisikiliza, mara akitafsiri, na mara akizingatia na kuitafakari ili apate maani mbalimbali za Qur'ani. Angalia, amwambia Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, nisomee Qur'ani ya ibn Ummi Abd, nisomee Qur'ani. Sayyidina Abdullah bin Mas'ud amwambia, aqra'u alayka wa alayka unzil ya Rasulullah, nikusomee Qur'ani na wewe umeteremshwa wewe hii Qur'ani. Yani hii ndio fikra ya kibinadamu kawaida kwamba huyu ameteremshwa yeye hii Qur'ani, kisha mimi nimsomee kivipi? Aliona kama ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam sayastaghni anil istimaa ila alquran, atajikwasia kutokamana na kuisikiliza Qur'ani, kwa kuwa yeye ndio yuisoma vizuri zaidi, na kwa kuwa yeye ndo aliyeteremshiwa, na kwa kuwa yeye ni Qur'anu yamshi ala al-ardh. Lakini la, hakujikwasia na hakujitosheleza kwa hayo yote, Bali pamoja na hayo alikuwa akipenda kuisikia Qur'ani kutoka kwa mwingine. Akamwambia nisomee ya Abdullah. Akaanza akamsomea, akamsomea, akamsomea katika Suratu Nisa mpaka aya alipofika fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Alipofika aya kama hii ambayo kwamba inamkumbusha Mtume sallallahu alaihi wasallam kiyama na kumkumbusha kwamba yeye atatoka ushahidi kwa ummati wake na kila mmoja atakuwa na shahidi wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa idha ainahu tadrifan, macho yake yakawa yanabubujika machozi, akaanza kulia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akalia sana mpaka akamwambia Saidina Abdullah bin Mas'ud, tosha, inatosha hapo ulipofika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akikumbuka yani yale mawqif ya siku ya Kiyama, ile hali itakayokuwa siku ya Kiyama, basi ikawa analia. Ulama akieleza kila aina, wengine nasema alilia kwa huzuni kwa sababu akifikiria namna gani atatokea ushahidi ummati wake na yeye atakakuwa shufai. Wengine akisema alilia kwa furaha kwa kuwa yeye ataachiwa, yeye atoke ushahidi na yeye awaonea huruma, kwa hivyo atawashufaia na atawasaidia. Akamwambia basi tosha paka hapo. Kuonesha vipi Mtume yuomba haswa mtu, hebu nisomee nisikilize. Yani you request kwamba hataka kuisikiliza Qur'ani, yatafuta namna ya kutaka kuisikiliza Qur'ani. Sisi sahihi mitandao imetusahirishia, hata humtafuti mtu, wewe una search tu. Tena kuna na applications mashallah mzuri mzuri ambazo zina Qur'an kila aina, wasomaji kila aina, unachagua wewe tu wamtaka msomaji gani, msomaji gani, wasomaji kwa maelfu, umpendaye, sauti unayoipenda wamchagua tu, wachagua sura unayotaka, unachagua ukitaka kuangalia na translation ama hutaki kuangalia, unafungua channel. Kuna channel ambazo ni za Qur'ani peke yake, kuna channel ambazo kwamba zina muda mwingi zinawekwa Qur'ani, unaweka. Yani imekuwa mambo rahisi na mepesi. Ukitaka kuisikiliza Qur'ani unapata, na zile zile thawabu za anaisoma Qur'ani ndio unapata wewe unaisikiliza. Ukisikiliza kila harufu utapata thawabu 10, kila harufu unayosikiliza na utapata thawabu 10. Na katika kuisikiliza ina taathiri yake, kama ambavyo kwamba katika kuisoma ina taathiri yake kwa mtu na kwa moyo wake. Mpaka imefanywa research, mmoja katika hao maduati maarufu Dr. Zakir akieleza kwamba kumewekwa mama wawili, mmoja wote ana mimba, mmoja akawekwa mazoea ya kuwekwa karibu na typewriter hizi za kizamani, lakini zile ukipiga hivi zinalia kwa nguvu, na mwingine hakuwekwa pamoja na yule wakati akiwekwa katika zile kelele. Baada ya miezi kadhaa ya kubeba ile mimba, baadaye walipokuja kuzaa hawa watoto wawili waliozaliwa, mmoja aliyewekwa na typewriter alipokuwa tumboni na mwingine hakuwekwa na typewriter alipokuwa tumboni, wakaletwa karibu na ile mashine, ikaanza kupigwa. Yule ambaye kwamba mamake alikuwa akikaa karibu na ile mashini hakubabaika wala hakulia wala hakushtuka. Nini? Ashaizoea kuisikia tangu alipokuwa matumboni. Huyu ambaye hakuwekwa karibu na ile mashini, ilipoanza kupigwa tu alishtuka na akaanza kulia. Wakaleta conclusion kwamba janin hii embryo, mtoto akiwa tangu matumboni anaanza kupewa masikizi mapema, anaanza kupewa masikizi. Ndio hata utaona katika Qur'ani imetangulizwa nini? Masikizi. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Hakuambiwa basiran sami'an, mwanzo amepewa samai mwanadamu, kisha ndo akapewa maoni, macho. Watoto mpaka watatoka matumboni, wengine wamefunga, lakini wazazi wanasema haya ya zamani, sasa hivi wakitoka nafungua kabisa, uone zile generations zinavyobadilika. Akitoka tu ashafungua macho, generations za sasa hizi. Lakini masikizi yanatangulia zaidi. Sasa akasema huyu shekhe, akasema hili ni funzo kwetu Waislamu, tuwazoeze watoto Qur'ani kuisikia hata tangu matumboni. Taathiri yake ni nini? Anafungamana na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Taathiri yake ni vipi? Hata kuihifadhi yeye kwake itakuwa wepesi, kwa sababu ni kitu kishamuingia katika moyo wake kupitia masikizi yake na ashakizoea. Na hii ndio ulama wa tarbia wanavyotuambia sote wanadamu, kile kinachopitia katika macho yetu, kinachopitia katika masikizi yetu kinaacha athari ndani ya moyo. Moyo ni nyumba, na hizi macho na masikio ndio vitu ambavyo kwamba kama milango ya kuingiza vitu ndani yake. Kwa hivyo ukiingiza Qur'ani moyo wako unanawirika, ukiingiza Qur'ani katika masikizi yako moyo wako unanawirika na unapata ile baraka ya Qur'ani ambayo kwamba iko. Lilasafi shadid, utaona kwamba watu wanatilia umuhimu mkubwa zaidi katika kusikiliza vitu vingine. Angalia katika majumba, kitu gani kinachosikilizwa zaidi? Ama pima tu wewe mwenyewe kwenye simu za watu, na ikiwemo yangu na yako, kitu gani kiko kingi? Je, music ambazo kwamba nyimbo ima ni za matusi, ama ni za kukosa maadili, ama za kuhimiza uzinifu, ama nyimbo ambazo ni chafu chafu ndio nyingi, ama Qur'an? Je, uko na application ambayo ina audio za Qur'an? Je, tracks za audio zako nyingi ni za Qur'an ama ni nyingi za nyimbo? Utasikia ukipita katika majumba kinachowashwa zaidi ni nini? Magari ukipanda watu, bali wengine wakwambia gari ukiwasha Qur'an bwana utaonekana wewe umepitwa na wakati, lazima uweke ile midundo idunde paka uonekane kweli wewe ni mtu wa kisasa. Hatutaki sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu asema fa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Kuisikiliza Qur'ani na kuinyamazia ili inaposomwa ni sababu ya sisi kurehemiwa, ni sababu ya sisi kuteremshiwa rahma. Sasa ikiwa sisi hatutaki kuisikiliza Qur'ani, tutaka kusikiliza nini? Hatutaki Qur'anu Rahman, tutaka Qur'anu Shaitan. Yamaanisha nini? Hatutaki kurehemiwa na Mwenyezi Mungu. Na pale rahma ya Mwenyezi Mungu ilipotoka katika magari yetu, katika makazi yetu, katika maofisi yetu, katika barabara zetu, katika mitaa yetu, ndio haya mabalaa yote yalipoteremka, ndio haya maradhi yote yaliyokuwa, ndio huu ukorofi wote ambao kwamba umeenea. Unashangaa mbona hakunyooki, mbona hakutengei. Weka Qur'an ili murehemiwe, ili iteremke rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kuisikiliza Qur'ani na kuipulika, na tuwe na ada ya kuisikiliza kila siku. Tena wakati mzuri ni wakati wa utulivu, pale asubuhi mapema kwanza usikilize Qur'ani. Mtoto kabla hajaenda shule kusikia mengine, umwambie washa Qur'ani usikilize kwanza, kisha uende ukasikia hayo mengine ya kheri ya shari, lakini mwanzo umesikia Qur'ani ama umesoma Qur'ani kwanza kabla hujaenda kusoma hayo mengine. Wakati mzuri wa utulivu kabla ya kulala pale usikilize Qur'ani, iwe kitu cha mwisho wewe umesikiliza Qur'ani. Hata ukienda kwa Mola wako Mwenyezi Mungu akakukhtari ukafa, angalau umefunga siku yako. Kwa nini? Kwa kusikiliza Qur'ani. Sio umeweka earphone unasikiliza manyimbo ya mashaitani na makafiri. Hata Mungu akichukua roho yako, wewe unaenda na kitu chako cha mwisho kukisikiliza nini? Ni vitu vinavyomkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuweke ada ya kulala na hizi Qur'ani na kuwasha Qur'ani. Mashallah, vitu vingi vimetusaidia. Kuna idhaa ambazo zinaweka Qur'ani, kuna television channel, kuna simu. Uweke Qur'ani na uisikilize ili tupate kurehemiwa. Mwenyezi Mungu aturehemu sote kwa rehema yake kwa kupitia kitabu chake. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.